Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru kuwa hatua ya kusikiliza mchakato wa kupelekwa kwa kesi ya uhaini ya Tundu Lissu Mahakama Kuu haitatangazwa moja kwa moja kwenye vyombo vya habari. Hakimu Mkazi Mkuu amebainisha kuwa amri hiyo inalenga kuzingatia haki za mshtakiwa kusikilizwa kwa uwazi, huku ikihakikisha ulinzi wa mashahidi kama ilivyoelekezwa kwa Mahakama Kuu. Mahakama ilieleza kuwa kuruhusu matangazo mubashara katika hatua ya mashahidi kutoa ushahidi kunaweza kukawaweka mashahidi hatarini, kwa kuwa majina yao na ushahidi waliouandaa kwa ajili ya kesi kuu unaweza kufahamika hadharani. Mimi ni Irene Nziku na hii ni ABT Media.
Amri iliyotolewa na Mahakama Kuu. Kwa hivyo amri hii ninayoitoa ya kuto kuonyesha moja kwa moja kwa committal proceedings ni ya lazima na yenye uwiano ili kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu, huku ikihifadhi haki ya mshtakiwa kuweza kusikilizwa kwa uwazi, kwa kuwa itaendeshwa katika mahakama hii ya wazi, kwa kusikia muhtasari wa mashtaka na mashahidi iliyowaandaa tayari kwa ajili ya shauri kwenda Mahakama Kuu. Lakini komito hiyo proceedings yote mahakama inaamuru isionyeshwe moja kwa moja, kwa kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, ikifanya hivyo hawatalindwa bali watajulikana kwa namna ambavyo kama amri ya Mahakama Kuu ilivyoelekeza. Hivyo inaamriwa hivyo.